Kama ndo siku yako ya kwanza leo unatizama Tono Online TV, basi nikusihi tufanye kusubscribe baada ya kuangalia kipindi hiki, au hata sasa hivi unaweza ukasubscribe uone mambo ambayo sisi tunayo. Ebana, hichi kipindi unachoangalia sasa hivi kinaitwa Our Celebrate na mtangazaji wako hapa naitwa Balexa. Ebana, leo nimetokea pande fulani hivi za Morogoro, maeneo fulani hivi, niko na female rapper hapa. Nataka tupige naye story mbili tatu kuhusiana na issue ambayo anafanya. As I told you, ni female rapper. Kwa hiyo nataka tumsikie. Oya Agatha, niaje?
Poa, inakuwaje?
Fresh mzima?
Mzima.
Yaani nimefurahi sana kuwa na wewe hapa unajua.
Na mimi nimefurahi sana kuwa na wewe hapa.
Ebana, mtazamaji, huyu binti hapa ni charming sana. Charming kinyama. Kwa hiyo leo nimekuwa so proud kufanya naye kazi siku ya leo. Ebana, karibu sana kwenye studio zetu.
Asante sana.
Well, Agatha, unafanya mziki wa rap. Unafanya hip hop, si ndio?
Yeah.
Na wewe ni msanii wa kike ambaye unafanya hip hop. Unafikiri ni kwa nini yani wasanii wa kike wanaonekanaga ni ngumu sana kuchukulia, yani kufanya hip hop?
Wasanii wa kike wanachukuliwa kwamba ni ngumu kufanya kitu kama hivyo kwa sababu kimeonekana ni kitu ambacho kigumu, kwanza kutokana na sauti. Na hip hop wanakuambia kwamba ni kufoka, uwe na pumzi. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaonekana wanawake hatuna, ila wanacho wanaume. Lakini mimi nasema kwa upande wangu sio. Mtu kama unaamua kufanya jambo unafanya, na kama ni kipaji unacho kinatakiwa kufanya hip hop unafanya tu. Sio mwanamke, sio mwanaume.
Hivi hip hop kweli ni lazima uwe na sauti nzito?
Hapana, sio sauti nzito, ila kikubwa ni pumzi, kwa sababu kuna vitu vingine, kuna sehemu nafika unavochana mistari utakuwa uende haraka haraka. Kwa hiyo pumzi ikikata, sidhani kama unaweza kufanya kitu kizuri.
Kwa hiyo kwenye hip hop ni mistari yako tu na pumzi yako ikiwa safi, mambo yanaenda.
Ya, kwa sababu wengine wanakuambia lazima kwanza uwe na punch unapokuwa unachana ile mistari. Yaani punch ziwepo mle unavotia vocal. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wanakuambia kwamba mtoto wa kike atashindwa. Ila kwa sasa hivi naamini wengi wameshakubali kwamba hip hop inawezekana kwa mtoto wa kike.
Okay, kuna watu ambao maybe ndio siku yao ya kwanza leo wanakuona. Nataka unisaidie kuwajuza kwamba wewe mziki huu umeanza lini na lini ulianza rasmi kwa sema sasa mziki huu na uchukulia kama kazi niingizie pesa.
Upande wa muziki nilianza mwaka 2016. Nikafanya, nikafanya, lakini nikawa bado sijafika studio, ila nafanya tu nyumbani kwamba nakuwa nachana mistari, lakini 2017 nikaingia studio rasmi na kurekodi wimbo. Na mwezi wa 4 ikafika nikauachia 2017. Nikaachia wimbo wangu wa kwanza unaitwa Shujaa.
Wimbo kwanza ambao unaitwa Shujaa.
Yeah.
Mpaka sasa hivi umefanya ngoma ngapi?
Mpaka sasa na ngoma 5.
Ngoma 5.
Yeah.
Ngoma gani ambayo unaikubali sana?
Ngoma ambayo naikubali sana inaitwa Mawenge.
Mawenge.
Yeah.
Usiniambie sasa hivi. Utaniambia baadaye kidogo. Sema nataka kujua support ya familia yako kwenye kazi yako. Wao wanakusupport vipi kama familia?
Kwa familia yangu kwanza wananitia moyo kitu ambacho nakifanya. Wao kwamba waliamini kwamba sitaweza, ila mwisho wa siku ninavyozidi kutoa ngoma wanajua kwamba kweli nina kitu ambacho nakifanya. Kwa hiyo mpaka sasa napata support nyingi na ndio maana naendelea. Ningekuwa sina support nadhani ningekuwa nimerudi nyuma, nisingesonga mbele.
Bila shaka upo kwenye mahusiano.
Yeah.
Vipi na mwenza wako, yeye anakusupport vipi? Anaelewa anachokifanya au kuna muda anakuwa anazingua, amna kwenda studio, amna kushuti nini?
Hapana, amekubali kile ambacho nakifanya na ndio maana mwisho wa siku ananisindikiza, naenda nafanya kazi hiyo, mwisho wa siku kitu kinatoka kizuri, na kama ni kibaya ananiambia bwana, hiki usitoe bado, kafanye vile ambavyo vinatakiwa, na mimi kweli narudia kitu nakifanya kinakuwa kizuri, mpaka sasa naendelea. Kwa hiyo hajanivunja moyo.
Mimi nahisi mwenza wake anakuwa proud na yeye na kumruhusu afanye anachokifanya kwa sababu anafanya hip hop. Believe me or not, kwa sababu anafanya hip hop. Ila angekuwa anafanya bongo flavor, baby kaa tu nyumbani unipikie kachori, vingekuwa vitu kama hivyo. Well, na nataka kujua mpaka sasa hivi una sponsor yoyote ambaye anakusponsor?
Hapana, kazi zangu nafanya mwenyewe mwisho wa siku, na ndio maana umeona kwamba nimeanza 2017 lakini mpaka sasa nina ngoma 5. Kwa hiyo najikongoja mwenyewe nafanya, mwisho wa siku namaliza naachia. Kama nakwama huwa napumzika kwanza, naangalia nini nifanye ili niweze, kwa sababu unajua muziki unapoanza muziki ni pesa. Lazima uwe na pesa ndio uweze kufanya. Kwa hiyo kuna muda usilazimishe kufanya kitu ambacho unajua kitakuwa sio kizuri, mashabiki hawatopokea. Kwa hiyo inabidi utulie ufanye kitu kizuri.
Ngoma ambayo unaikubali zaidi uliosema hapo mwanzo ni umefanya katika studio ya nani?
Nimefanya studio Star Record.
Star Record.
Yeah.
Nataka uniambie umewahi kutamani kufanya kazi na msanii gani?
Mimi Nimetamani kufanya kazi na wasanii wengi, ila kubwa zaidi napenda sana kukutana na Ngosha.
Ngosha? Kwa nini Ngosha?
Ngosha na mistari fulani hivi, yani kwamba yani mpaka uelewe lazima usikilize sana.
Kidogo lazima ujikune kipara.
Usikilize sana, usikilize sana nyimbo zake ndio uelewe. Na ndio maana unakuta wengi wanaweza kusikiliza ngoma ya mtu hip hop ameandika afu anakuambia bwana mimi sijamuelewa kazingua. Kumbe hajaelewa nini kimeimbwa, ila tumeshazoea kwamba kiimbwe kitu ambacho ni kinajulikana moja kwa moja kwa kila mtu.
Kuna msanii yoyote yule ambaye amewahi kukucheki, msanii mkubwa akakwambia anataka mfanye ngoma au mpo katika harakati za kufanya ngoma?
Wasanii wapo, lakini ni wale ambao wako sehemu hii ambayo naishi mimi Morogoro. Kwa hiyo wananitafuta wanaposikiza ngoma zangu, wananiambia tufanye kazi, naambia sawa, jiandae ili tuweze kufanya kitu kizuri. Kwamba ananielekeza bwana, nimeandika wimbo wangu lakini bado sijatarajia kwamba niende studio ipi. Kwa hiyo na mimi namwambia endelea kwanza kuangalia uchunguzi wa studio ambao umependa ili tuweze kufanya kazi.
Katika kuanza maisha ama safari ya kitu chochote kile, huwa kuna mtu ambaye unatamani akuinue, akushike mkono. Umewahi kumfuata msanii yoyote ukamlilia akuinue, ukamlilia shida yako kwamba mimi nataka kufanya kitu fulani, akakuyeyusha?
Hapana, sijai kwenda nikamfuata msanii afu akaniyeyusha. Wengi wao ambao nimewafuata kwamba walikuwa wananiahidi kwamba nikipata time nitakucheki bwana tufanye kazi. Kwa hiyo sijai yaani anijibu shortcut kwamba hivi na hivi hivi na hivi, hapana, ila huwa ananiahidi. Kwa hiyo akiniahidi na mimi sivunjiki moyo, naendelea kumtafuta. Siwezi jua saa yote na muda wote anaweza akakubali tukafanya kazi.
Umemzungumzia Fid Q hapo.
Yeah.
Huyo ni kwa upande wa hip hop, tunaita ngumnyoso.
Yeah.
Sasa kwa upande wa laini laini huku unazungumzia Bongo Flava, unatamani kufanya kazi na nani?
Kwa upande wa Bongo Flava napenda sana kufanya kazi na JUX.
Kwa nini JUX?
Yaani napenda tu kwenye kiitikio anaposimama.
Anapenda kwenye kitikio anaposimama. Basi safi. Bana, kwa kumalizia una kipi cha kuambia watazamaji?
Watazamaji, mimi napenda kuambia bwana waendelee kupitia katika akaunti yangu ya YouTube, wakiandika Agatha Mbale watakutana na wimbo wangu Shujaa, watakutana na Sio Kama Wao, watakutana na Mawenge, watakutana na Hasla, pia watakutana na Nitatulia. Zote ni video zangu hizo, kwa hiyo waendelee kunisupport.
Waendelee kusupport.
Yeah.
Okay, una chochote cha kumalizia labda unatamani kukiongezea, labda kwa tamani yani hiki kitu aniuliza jamani, afu kwa nini hajaniuliza?
Kubwa zaidi mimi natoa shukrani kwa Tono TV kwa sababu ni moja ya support kubwa ambayo wamenipa ili kuendelea kunitambulisha mimi female rapper. Kwa hiyo nashukuru sana Tono TV.
Well, ulikuwa na mimi Balex Joe, ama unaweza ukaniita Lexa Aiza. Hapa nilikuwa na Agatha kama alivyosema, ameongea mengi sana. Nadhani wewe mwenyewe umemsikia mpaka hapo. Niseme mimi sina la ziada na kupenda sana mtazamaji wangu, ila sasa fanya kama kulike hivi hapo, utakuwa umeua kinyama au vipi? Mimi niseme asante kwa kuangalia Tono Online TV, asante kwa kuangalia Master Regrets. Siku njema.